Bana, hii ni Kitenge TV na tumefika hapa Kariakoo Sandalend Fashion Wear, sehemu pekee ambayo wanauza jezi za Simba na Yanga OG kabisa. Sasa unajua tena mtanange wa tarehe 8 uliharibika, lakini cha msingi zaidi kama Kitenge TV tumefika hapa kujua kile ambacho tarehe 8 ilikuwaje kama hapa Sandalend Fashion Wear katika mauzo ya jezi kwa mashabiki ilikuwaje.
Naitwa Mainda Paul, ni kama meneja msaidizi wa hapa Sandalend.
Siku ya kuendea mtanange wa Simba na Yanga tarehe 8, niambie mauzo yenu nyie yalikuwaje kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 8 katika masuala ya jezi, kwa sababu ni ndio duka pekee ambalo Kariakoo kubwa linauza jezi. Hebu niambie mauzo ya jezi yalikuwaje?
Kiukweli kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuanzia tarehe 6, 7 na tarehe 8 mauzo ya jezi yalikuwa mazuri sana. Yaani tuliuza sana, wateja walikuwa wengi upande wa jezi. Nashukuru Mungu kwa hilo. Tarehe 7 nayo tuliuza sana tofauti na tarehe 6. Yaani siku zilizozidi kwenda mbele ndio mauzo yetu yalizidi kupanda katika upande wa jezi. Ndio.
Mnapata faida yoyote ikiwa Simba na Yanga au Yanga na Simba wakiwa wanacheza, biashara inakuwa ni nzuri sana kwenu?
Kiukweli biashara inakuwa nzuri sana kwa sababu ukiangalia wale ni watani wa jadi, na ukiangalia ni mechi ya Simba na Yanga ni mechi kubwa na Watanzania wengi wanakuwa tayari kwenda kuangalia. Kwa hiyo mauzo ya jezi yanakuwa mazuri sana. Hadi unaweza kutamani kwamba kila siku ingekuwa hivyo, lakini ndio hivyo, mauzo yanakuwa mazuri sana.
Wewe unashabikia timu gani?
Mimi ni Simba of course.
Wewe ni Simba.
Ndio.
Baada ya mechi kughairishwa, wewe kama shabiki ulijisikiaje?
Kiukweli ili ni disappoint kwa sababu nilikuwa natamani pia niende niangalie huo mchuano utakuwaje. Kwa hiyo mechi kuahirishwa ili disappoint kwa sababu wateja wengi walikuja kununua jezi kwa ajili ya kwenda kutazama. Kwa wateja wetu pia nadhani walikuwa disappointed. Pia mimi kama mimi niliposikia hivyo nilikuwa disappointed pia.